Wakili wa upande wa utetezi wa kesi nambari 23627 ya mwaka 2024 inayomkabili afisa wa jeshi la polisi Fatuma Kigondo aliyetajwa kwa jina la Afande akituhumiwa kuratibu genge la ubakaji na ulawiti wa binti wa Yombo Dovya mkoani Dar es Salaam, amesema amekosa imani na hakimu anayesimamia kesi hiyo Nyamburi Tungaraja baada ya kudai anamkingia kifua mtuhumiwa. Wakili Madeleka amedai kupeleka maombi Mahakama Kuu ili kesi hiyo ihamishiwe katika mahakama hiyo ni kutokana na hakimu huyo kusema kuwa si jukumu la mahakama kumkamata mtuhumiwa na kumfikisha mahakamani.
Kama ambavyo mtakumbuka, leo tarehe 15 Oktoba mwaka 2024, Mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma ilipanga kutoa uamuzi mdogo katika shauri la malalamiko ya jinai kati ya Paul Kisabo na Fatuma Kigondo. Uamuzi huo mdogo ambao ulitakiwa kutolewa leo ulitokana na hoja mbili za kisheria ambazo ziliibuliwa na Paul Kisabo mahakamani siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 10 mwaka 2024. Hoja hizo zilikuwa ni kama ifuatavyo. Hoja ya kwanza ilikuwa inataka mahakama itoe amri ya kumkamata Fatuma Kigondo kwa kudharau mahakama baada ya kuwa ameshindwa kufika mahakamani kama ambavyo ilikuwa imetolewa amri tarehe 23 Agosti mwaka 2024. Lakini amri ya pili ambayo tulitaka mahakama itoe ni kuhusu kumnyima dhamana Fatuma Kigondo kwa sababu ya usalama wake. Na tulisisitiza kwamba panapokuwa na mashauri ya aina hii yanayohusu ubakaji na ulawiti, mahakama imekuwa ikitoa amri ya kuwanyima dhamana watu wanaoshtakiwa kwa sababu ya usalama wao. Na mtakumbuka mahakama hii hii ya Hakimu Mkazi Dodoma kwenye kesi iliyokuwa inamkabili Kombo na Nyundo na wenzake, iliwanyima kina Nyundo dhamana, wakakaa magereza Isanga mpaka kesi yao iliposikilizwa na kutolewa hukumu. Kwa hiyo na sisi tulitaka mahakama ione kwamba kuna haja ya kufanya hivyo kwa Fatuma Kigondo kwa sababu ya usalama wake. Sasa tumekuja hapa leo, kuna mambo kadhaa yamejitokeza ambao kwa kweli ni lazima tuyazungumze hadharani, kwa sababu mahakama hii ni chombo cha wananchi kwa ajili ya kutoa haki. Na mahakama sio chombo cha kupendelea mtu yeyote kwa kuangalia sura yake, cheo, rangi ama hali ya kiuchumi. Kesi ilipangwa ianze saa 4 mbele ya Mheshimiwa Nyamburi Tungaraja, hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya hakimu mkazi Dodoma. Upande wa mlalamikaji kwa maana ya Paul Kisabo ulikuwa tayari uko mahakamani muda huo wa saa 4 ukiwakilishwa na mimi wakili Peter Madeleka. Lakini upande wa mshtakiwa kwa maana ya Fatuma Kigondo haukuwepo mahakamani kwa maana ya Fatuma Kigondo mwenyewe wala wakili wake. Sasa ilipofika zamu ya kwetu kuzungumza mahakamani, tulimwambia mheshimiwa kwamba shauri limekuja kwa ajili ya uamuzi mdogo, lakini tunaomba kabla hatujaendelea mahakama ijiridhishe kama mshtakiwa yuko mahakamani na kama hayupo, hayupo kwa sababu zipi, na ione hatua stahiki za kuchukua. Baada ya kutoa hoja hiyo, hakimu alianza kunifokea, alianza kunizungumzisha kama vile ni mtu wa mtaani. Nilimuelekeza mheshimiwa hakimu azingatie katiba na sheria, kwa sababu hata mahakama inaongozwa kwa katiba na inaongozwa kwa sheria. Nilimueleza kwamba ninayo haki kama wakili wa mlalamikaji kuzungumza mahakamani, na nitakapokuwa nafanya hivyo mahakama ina wajibu wa kunisikiliza chini ya ibara ya 13 ibara ndogo ya 6A ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na baada ya kumaliza maelezo yangu mahakama itapata nafasi ya kujibu kwa kutoa uamuzi. Lakini haikuwa hivyo. Tumevutana kama kwa sekunde kama 7-8 hivi. Lakini kabla ya hapo hakimu alipoita lile shauri na alivyoniuliza kwamba mshtakiwa yuko wapi na wakili wake yuko wapi, nikamwambia hawapo. Alitoa amri kwamba tuwapigie simu. Sijawahi kuona mimi mahakama inahangaika kumtafuta mshtakiwa kwa kumpigia simu. Lakini alipigiwa simu hakupokea. Akapigiwa simu wakili wake pia hakupokea. Baada ya hapo hakimu akainuka akatoka nje ya mahakama, sijui alienda kufanya nini. Aliporudi ndio akaja na hizo hasira zake. Sasa sisi tunataka tuwaambie wananchi, tunataka kuthibitisha kwa wananchi kwamba mifumo ya utoaji haki jinai kwenye nchi ni mibovu. Na kwa kutegemea mahakama kama hii na mahakimu kama hawa na mashauri kama haya, ndio watu wanaweza wakaona kweli kilichosemwa na Tume ya Rais ya Haki Jinai Kuhusu ubovu wa mfumo wa haki jinai, ni kweli tumeleta malalamiko yetu kwa mujibu wa sheria, yamepokelewa, yamesajiliwa. Kama mahakama inashindwa kwenda kwenye hatua zinazofuata kwa sababu inazozijua yenyewe, wananchi ndio muone aina ya mahakama tulionayo. Imezoeleka kwamba mtu yeyote mahakamani hapa ni sawa na mtu mwingine chini ya ibara ya 13 ibara ndogo ya kwanza ya katiba ambayo inasema watu wote ni sawa. Lakini kwa Fatuma Kigondo inaonekana kuanzia ofisi ya DPP kwa maana ya mkurugenzi wa mashtaka, ofisi ya upelelezi wa makosa ya jinai kwa maana ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai na mahakama yenyewe zinamkingia kifua Fatuma Kigondo. Sasa katika mazingira kama haya mnadhani haki itapatikana namna gani? Lakini sisi kesho tunapeleka maombi ya mapitio, wanaita application for revision, Mahakama Kuu, ili iende ikaangalie kinachofanywa na mahakama ya hakimu mkazi Dodoma kuhusiana na mwenendo wa shauri hili ambalo liko mbele ya Mheshimiwa Nyamburi Tungaraja. Lakini hata yeye Mheshimiwa Nyamburi Tungaraja, kwa namna ambavyo alikuwa anatoa kauli za ajabu ajabu zisizokuwa na heshima mahakamani dhidi yangu, na yeye nakusudia kumpeleka kwenye kamati ya maadili ya watendaji wa mahakama. Sisi wengine tumekuwa wahanga wa mifumo hii, wanataka tuwape heshima ndani ya makorido, lakini tukiingia ndani ya mahakama hawatendi haki. Hawatendi haki hata kidogo. Hii nchi polisi haiko juu ya sheria, mkulima hayuko juu ya sheria, wala mfanyabiashara. Watu wote ni sawa na wanapaswa kutendewa sawa kama ambavyo wanatendewa watu wengine. Hatuwezi kuwa na mahakama ya kibaguzi au sheria za kibaguzi. Asanteni.